Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Dominika ya 15 mwaka B wa Kanisa, tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Amosi sura ya 7 aya 12 hadi ya 15. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 14, na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 13. Wapendwa, leo Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya madai ama gharama za Ukristo. Dai la kwanza tunalipata katika somo la kwanza ambapo Amosi anatufundisha Ukristo unadai kusema ukweli na kuwa tayari kufikisha ujumbe wa Mungu kwa mtu yeyote, wakati wowote na mahali popote bila woga. Amosi alifanya unabii huko Bethel ambapo palikuwa ni mji wa mfalme. Licha ya Amazia kumkataza, Amosi hakuogopa, alifikisha ujumbe kama alivyoagizwa. Lakini tujiulize swali wapendwa, kwa nini Amazia amkataze Amosi kufanya unabii? Amazia anadhani kwamba Amosi alifanya unabii ili ajipatie mkate, ili ajipatie riziki yake, na hapo ndio maana akamkataza. Hapa tunapata dai la pili kwamba Ukristo unatudai kusema ukweli na kufikisha ujumbe wa Mungu bila kujitafutia makando kando yetu. Tusitumie ukweli na neno la Mungu kujitafutia mambo yetu, mathalani mambo yaliyo kinyume na matakwa ya Mungu. Katika somo la Injili, Yesu anawaamuru mitume wake akiwaambia, msichukue mkate, msichukue mkoba wala pesa za kibindoni. Huu mkoba unaozungumziwa na Yesu una maana mbili. Maana ya kwanza ni ule mkoba ambao waliutumia wasafiri na mahujaji wakati wa safari, na mkoba huu uliwekea mkate, zabibu, zeituni, jibini ama siagi, na vingemtosha mtu kwa safari ya siku moja hadi mbili. Ikiwa Yesu alimaanisha mkoba huu, aliwataka wanafunzi wake wasibebe chochote kwa ajili ya safari, bali waamini na kutumaini kwamba Mungu angewajalia yote ambayo wanahitaji kwa safari yao. Hapa tunapata jambo la tatu. Ukristo unadai kuwa na imani thabiti kwa Mungu, kumtegemea Mungu kwa kila jambo katika kila hali. Mkoba aina ya pili anaozungumzia Yesu ni ule ambao walitumia makuhani wa kipagani kwa ajili ya kukusanyia mali mbalimbali na michango mbalimbali kwa miungu yao. Watu waliwaita pious robbers, wanyang'anyi wa kidini. Kama Yesu alikuwa akimaanisha mkoba huu, basi aliwataka wanafunzi wake wawe tofauti na hao makuhani, wasiende kuwa wakali, wasiende kuwa wakatili, wasiende kuwa wanyang'anyi, wategemee kwenda kutoa na sio kupokea. Hapa tunapata jambo la tatu, jambo la nne, kumradhi. Ukristo unadai kuwa wakarimu na ukarimu ni kutoa, sio kupokea. Na jambo la tano, Ukristo unadai kuwa tofauti. Amosi alikuwa tofauti na Amazia. Yesu anawataka mitume wake wawe tofauti na manabii wa kipagani. Vivyo hivyo Ukristo unatudai kuwa tofauti na ulimwengu huu. Namna ulimwengu unavyofikiri na kuchukulia mambo, ndugu zangu, ni tofauti sana na mitazamo na fikra za Kikristo. Mambo ya ulimwengu huu yanatusukumia mbali na Mungu, yanatutenga na Mungu. Ndio maana Yesu anataka tusijishikamanishe nayo. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepokea mwaliko wa somo la pili, ambapo tunaalikwa kuwa watakatifu, watu wasio na hatia katika pendo la Mungu. Basi wapendwa, tutambue kwamba kuwa Wakristo imetupasa usahili, uaminifu kamili, imani thabiti kwa Mungu, ukarimu ambao unatutaka tutoe na kamwe sio kupokea, na kuwa tofauti na mambo ya ulimwengu huu. Tumsifu Yesu Kristo.